Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'da. Hibba, ndugu wasikilizaji wa TBC FM Arusha, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa nguvu zake na kwa taufiki yake kutujalia kufika hapa studio. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza ndani ya kipindi chetu pendwa cha fadhila za Ijumaa. Na leo kama alivyotangulia kusema mtangazaji wetu, leo tutajifunza na kukumbushana min asbabi dukhulil janna, miongoni mwa sababu za mtu kuweza kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ni kitu cha thamani. Pepo ni kitu kizuri. Pepo ni sehemu nzuri ambayo watakaojiandaa na pepo hiyo watakwenda kukaa katika maisha mazuri katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pepo huwa haipatikani kwa wepesi, inapatikana kwa juhudi. Muislamu anatakiwa kujitahidi na kujipinda kuhakikisha anaitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ya Allah haitafutwi kwenye vijiwe vya kahawa. Pepo ya Allah haitafutwi kwa kufanya yaliyokuwa mabaya. Pepo ya Allah kuna baadhi ya mambo ambayo ukiyafanya kwa hakika itakuwa ni sababu ya wewe kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi ni vizuri tukakumbushana na watu wakafuatilia kipindi hichi ili waweze kujua sababu ambazo wakizifuata sababu hizo wataipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au mambo ambayo akiyafanya Muislamu itakuwa ni sababu ya yeye kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni sababu ya wewe kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni al-imanu billah, ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal amalu salihi, na kujitahidi kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Mtu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu yupo na akamsoma Mwenyezi Mungu akamjua na akayafanya yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika Muislamu huyu atakuwa anaitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe ni lazima tujiangalie kwamba katika mazungumzo yako ambayo unayazungumza ndani ya siku nzima, hivi unazungumza maneno ambayo itakuwa ni sababu ya kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au unazungumza maneno ambayo ni sababu ya kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu wewe ni mtu mzima, una akili, unaweza ukajitathmini katika yote ambayo ninayazungumza. Je, ni maneno mazuri ambayo itakuwa ni sababu ya mimi kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au maneno ninayoyazungumza ni sababu ya mimi kuipata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, ja'ala Allahu ta'ala al-imana al-muqtarna bil-amali as-salihi sabilan ila al-janna wa ila al-fawzi biridwanillahi subhanahu wa ta'ala. Amejalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani. Mtu anapokuwa ana imani na imani hiyo ikakutana na matendo, yani mtu asiseme nimeamini tu akawa hana matendo mazuri. Amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia akawa na matendo mazuri, matendo ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijalia jambo hilo ni sabilan ila aljanna, ni njia ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni njia ya kuelekea katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ila alfauzi biridhwanillahi Subhanahu wa Ta'ala, na ni njia ya kupata kufaulu na kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakafanya yaliyokuwa mazuri, wakafanya mema, ulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi, hum fiha khalidun, Wao humo ndani ya pepo watakaa milele. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukakae milele katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa ni imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia pamoja na imani ukawa ni mwenye kutenda yaliyokuwa mazuri, ukawa ni mwenye kutenda mema ambayo yameelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na yameelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni Suratul Baqara aya ya 82. Ndugu zangu katika imani, tumeona katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wale ambao watakuwa wana imani ya sawasawa, imani madhubuti, lakini pia wakaifuatishia imani yao na kuyafanya yaliyokuwa mazuri, hao watakuwa ni watu watakaoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na watakaa humo milele. Sio kwamba watakaa kwa muda fulani kisha baadaye wakatoka, wakatolewa, wakaondolewa. Watakaa humo milele katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kuyatenda yaliyokuwa mazuri, kuyatenda mema, jambo haliwezekani likawa ni zuri isipokuwa lile ambalo limeelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo haiwezekani likawa ni zuri isipokuwa lile ambalo limefundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia yale yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hayo ndiyo mambo mazuri ambayo yatawaingiza watu katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi kuna sahaba moja anaitwa Sufyan ibn Abdullah Thaqafi. Siku moja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulallah, e Mtume wa Allah, qul li fil islami qawlan, niambie mimi katika Uislamu neno, la as'alu anhu ahadan ba'daka, sitomuuliza kuhusiana na neno hilo yeyote baada yako wewe. Na maana neno utakalonijibu, neno utakaloniambia, sitakaa nimuulize mtu mwingine, na neno hilo itakuwa ni sababu ya mimi kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala, Mtume akamwambia, qul, sema ewe Sufyan, amantu billahi, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo katika imani yako. Rawahu Muslim. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anafundisha miongoni mwa sababu ya Muislamu kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yeye kuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa na imani ukawa si mwenye kugeuka geuka. Leo una imani na kesho hauna imani, leo una imani kesho hauna imani. Unakuwa na imani, thumma staqim, kisha unyoke katika imani hiyo, kisha utulie katika imani hiyo, kisha uendelee kuwa na imani. Hii ni sababu ya Muislamu kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo tukilifanya na tukilizingatia itakuwa ni sababu ya sisi kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Thanian, jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo ni sababu ya sisi kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni taatullahi wa rasulihi, ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Mtu kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtii Allah ni kuyatekeleza yale ambayo amekuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha yale ambayo ameyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kule kuyatii yale ambayo amekuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatengeneza jambo ambalo ni sababu ya wewe kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kule kukatazika na yote ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatengeneza jambo ambalo ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kuyafanya yale ambayo mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallama amekuamrisha na kukufundisha na kukuelekeza, ukawa ni mwenye kuyafanya, unafanya jambo ambalo ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yale ambayo amekukataza Mtume sallallahu alayhi wasallama unajiweka nayo mbali na kuyaogopa na kuyakimbia, hapo utakuwa unafanya jambo ambalo jambo hilo litakuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yuti'i Allaha wa rasulahu na yeyote atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na akamtii mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yudkhilhu jannatin, atamwingiza katika mabustani, atamwingiza katika pepo, tajri min tahtiha al-anharu, mabustani au pepo ambayo hupita mbele yake mito. Waman yatawalla, na yeyote atakayejitenga, na yeyote atakayekengeuka kwamba hataki yeye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hataki kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wala hataki kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, yuadhibuhu adhaban alima, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamwadhibu adhabu iliyokuwa kali. Hiyo ni Suratul Fathi aya ya 17. Ndugu zangu katika imani, katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ya kwamba yeyote ambaye atamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamtii Mtume sallallahu alayhi wasallama atamuingiza katika pepo yake, pepo ambayo ina mambo mazuri, pepo ambayo ina mambo ambayo hajawahi kukutana nayo wala hajawahi kuyaona wala hajawahi hata kuyawaza, anakwenda kukutana nayo katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatueleza ya kwamba na yeyote ambaye atajitenga, akageuka, akakengeuka na akawa hataki kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hataki kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atamwadhibu adhabu iumizayo, atamwadhibu adhabu kali. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu za sisi kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa ushahidi wa aya hiyo ambayo tumeisoma. Lakini aya ambazo zinaelezea umuhimu wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, aya hizo ziko nyingi sana, lakini tutosheka na hiyo moja kutokana na muda. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote wataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani umati huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wote utaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika hii ni taarifa njema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda kwa umati wake, kwamba umati huu wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wote watakuwa ni wenye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akasema illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa yeye mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi siko tayari kuingia peponi na wala sihitaji pepo, mimi nahitaji kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya maneno hayo, maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakashangaa, wakasema ya Rasulallah, e Mtume wa Allah, wa man yaaba, ni nani atakayekataa kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo unatufundisha kwamba ina mambo mazuri, pepo ambayo unatufundisha vitu vinavyopatikana huko ni vizuri, na mtu akiingia peponi atakaa huko milele, na huko hakuna kufanya kazi wala hakuna kufanya ibada, hakuna kuswali wala hakuna kutoa sadaka wala hakuna kufanya kitu chochote. Kinachotakiwa peponi ni mtu kustarehe tu na vile vilivyopo katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ya Rasulullah, unapotuambia kwamba kuna watu watakaokataa kuingia katika pepo, tunashangaa huyo atakayekataa kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu wa namna gani? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwaelekeza maswahaba zake, na ndiyo kuelekezwa sisi, akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man aswani, na atakayeniasi mimi, akakataa kufanya yale ambayo nimemwelekeza, akakataa mafundisho yangu, faqad aba, huyo atakuwa amekataa kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama ana huruma sana na umati huu, Na ndiyo maana akaanza kueleza ya kwamba umati huu wataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote wataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yule ambaye yeye mwenyewe hana haja na pepo. Ameona kwamba pepo sio kitu cha thamani kwake yeye, ameona kwamba pepo sio kitu cha msingi kwake yeye, ameona pepo sio kitu cha maana kwake yeye, akaamua kukataa kwamba pepo siihitaji. Allah hawezi akakushika kwa nguvu na akakuingiza katika pepo yake. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyo atakayekataa ni mtu wa namna gani? Ni kama alivyojibu Mtume sallallahu alayhi wasallama, yule atakayenitii mimi, kwa maana akafuata mafundisho yangu, akafuata maelekezo yangu, akafuata yale ambayo mimi ninayafanya, huyo ataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule atakayeniasi akaenda kinyume na mimi, yale ambayo mimi ninayafundisha yeye hayataki na anayadharau na kuyapuuza kwamba hayana maana, huyu atakuwa yeye mwenyewe amekataa kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameamua mwenyewe kuchagua kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sababu ya pili ya sisi kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thalithan, sababu ya tatu miongoni mwa sababu za sisi kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni at-tauba, kutubia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutubia tauba ya kweli, mtu akarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaacha yale maasiya, akaacha madhambi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika mja huyu anatengeneza kitu ambacho itakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun, kikaja kikundi baada yao, kikaja kikundi kibaya, kikundi kiovu. Adha'u salata, miongoni mwa uovu wao wakaacha swala, wakapoteza swala, wakawa si wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa si wenye kuswali swala tano. Wattaba'u shahawati, na wakafuata matamanio, na wakafuata yale ambayo yanatakiwa na nafsi zao, wakaacha kufuata ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasawfa yalqauna ghayya, hawa watakutana na moto, hawa watakutana na upotevu, hawa watakutana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya uovu wao wa kupoteza swala, kwa sababu ya uovu wao wa kufuata matamanio ya nafsi zao. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, illa man taba, isipokuwa yule atakayetubia, wa amila salihan, na akafanya yaliyokuwa mazuri, faulaika yadkhuluna aljanna, hao watakaotubia na wakarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yudhlamuna shay'an, na wala hawatodhulumiwa kitu chochote. Hiyo ni Suratu Maryam kuanzia aya ya 59 mpaka aya ya 60. Msikilizaji wetu atafuatilia na atasoma vizuri kwa kutulia ili aweze kuona kwamba toba ni kitu kizuri. Mtu anapotubia na akarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni sababu ya yeye kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tauba ni ibada, na hakuna ibada ambayo haina masharti. Na toba kama ibada ina masharti yake ambayo yanatakiwa yatimie, masharti yanatakiwa yapatikane. Miongoni mwa masharti yake maulama wetu wameweka kama masharti sita. Sharti ya kwanza ni Muislamu atubie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aache dhambi hiyo kwa ajili ya Mungu na si kwa ajili ya kitu kingine, kwamba dhambi hii nilikuwa ninaifanya, sasa ninaiacha kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kuogopa adhabu yake na wala si vinginevyo. Lakini vile vile kama dhambi anayotubia ilikuwa ni kuacha wajibu, mfano mtu alikuwa haswali, basi aanze kuswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuanzia leo nimetubia kutokana na dhambi ya kuacha swala na kuanzia leo nitakuwa ni mwenye kuswali swala tano. Fanya hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sharti ya kwanza ya tauba ni kutubia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili ni kujuta kwa yale uliyoyafanya.
Mtu kuyajutia yale ambayo ameyafanya, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angenifisha nikiwa niko katika dhambi hii ningekuwa mgeni wa nani? Analia na kujuta ya kwamba nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika ningeendelea na madhambi haya ningeingia katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anajuta, sio mtu anakaa anaelezea madhambi yake na makosa yake na mabaya yake, anamuelezea mwanadamu. Mtu anatakiwa ajute kutokana na madhambi ambayo amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sharti ya tatu ni kujitoa katika dhambi hiyo. Jiondoe kabisa na jiweke mbali na dhambi hiyo ili tauba yako iweze kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sharti ya nne, tauba iwe katika muda ambao toba inakubalika. Kuna baadhi ya nyakati tauba hata ukitubia haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyakati hizo ni kama mbili. Wakati wa kwanza ni mtu pale anapotokwa na roho, yuko katika sakaratul mauti, akaona hivi sasa naelekea kwa Mungu, naelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nilikuwa nikifanya makosa na hivi sasa sitokuwa na nguvu tena ya kuweza kuyafanya haya, kwa hiyo wacha tu nitubie, nirejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toba hiyo haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu iko nje ya wakati. Na wakati wa pili ni pale litakapotokea jua upande wa magharibi kuelekea mashariki. Mtu ameamka asubuhi akaliona jua limetokea upande wa magharibi kuelekea mashariki, akaona hichi ni kiama, jamani, wacha nitubie, ninaacha madhambi yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakaa mbali na madhambi hayo. Tauba hiyo haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ili toba yake iweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tauba iwe katika muda ambao toba inakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endapo tatubia nje na huo muda, ukatubia baada ya kuona sasa roho inakutoka, ukatubia baada ya kuona jua limetokea upande wa magharibi inaelekea mashariki, ukatubia, tauba yako haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anatakiwa afanye tauba mapema, hivi sasa fanya toba na rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya tano, aazimie na aweke azma na akusudie ya kwamba dhambi hii nimeiacha, sitoirudia tena na wala sina mpango wa kuifanya tena. Lakini sharti ya sita na ya mwisho, ikiwa dhambi ambayo unahitaji kutubia ni dhulma ambayo umemfanyia mtu, unatakiwa urudishe kile ambacho ulikuwa umemdhulumu. Kama ni mali mrejeshee, kama ulimvunjia heshima basi unatakiwa ukamuombe msamaha, nilikuvunjia heshima bwana, na nataka kurudi kwa Allah, nataka kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naomba unisamehe ili niweze kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo toba ni miongoni mwa mambo ambayo Muislamu kuyafanya itakuwa ni sababu ya wewe kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, at-taibu minadh-dhambi, mwenye kutubia kutokana na dhambi, kama la dhamba lahu, ni kama mtu asiyekuwa na dhambi. Mtu anapotubia, ina maana yale madhambi yake yote yanaondoshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa hana madhambi, anaanza moja tena, anapokosea anaanza kuandikiwa. Lakini anapotubia madhambi yake yote yanaondoshwa na kufutwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama kila siku alikuwa anatubia na kuleta istighfari na kumuomba Allah msamaha. Kila siku anafanya hivyo mara 70 mpaka mara 100. Na huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye alisamehewa madhambi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kila siku lazima akae na atubie na kurejea kwa Allah na alete istighfari, amuombe Allah msamaha katika yale anayoyafahamu na mengine ambayo hayafahamu. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sisi tunatakiwa tuwe makini sana na jambo hili kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabi'an, jambo la nne miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya itakuwa ni sababu ya wewe kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni talabul ilmi liwajhi Allahi Ta'ala, ni kuitafuta elimu ya dini na unaitafuta kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hautafuti elimu ili uambiwe kwamba na wewe una elimu. Hautafuti elimu ili uwe ni maarufu katika jamii kwamba na mimi pia nina elimu. Unaitafuta elimu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni miongoni mwa mambo ambayo Muislamu akiyafanya ni sababu ya kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika kila mmoja anatakiwa apange muda na aweke muda wa kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni nusu saa kwa kila siku, hata kama ni dakika 10 kwa kila siku. Tenga muda wako kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kujifunza dini ya Allah ni kuanzia pale mtu anapozaliwa na mwisho wa kujifunza ni pale utakapokuwa tayari umeshaondoka katika dunia hii, umezikwa katika kaburi. Huo ndio mwisho wako wa kuitafuta elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila siku Muislamu anatakiwa ajifunze mambo. Kukaa kusikiliza vipindi kama hivi, kukaa kusikiliza mihadhara mbalimbali, kukaa kujifunza na kusikiliza durusi mbalimbali, kukaa mbele ya mwalimu ukajifunza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukaa mbele ya mwalimu ukajifunza namna ya swala, ni vipi nitamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni vipi nitaswali, swala yangu inakuwaje, ukajifunza namna ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, lakini rasikhuna fil ilmi, lakini wale ambao wamebobea katika elimu, wamezama katika elimu ya kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, minhum, miongoni mwao, walmu'minuna, na waumini vile vile, yu'minuna bima unzila ilaika, wanayaamini yale ambayo yameteremshwa kwako wewe Muhammad, wama unzila min qablika, na wanayaamini yale ambayo yameteremshwa kabla yako, walmuqimina salata, na wale ambao wanasimamisha swala tano, walmu'tuna zakata, na wale ambao wanatoa zaka, walmu'minuna billah, na wale ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhiri, na wakaamini siku ya mwisho, wakaamini kwamba kuna siku ya mwisho ambayo tutakwenda kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale ambayo tulikuwa tukiyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika sayutihim ajran adhima, hao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa ujira mkubwa, atawalipa malipo makubwa. Kwa kupitia malipo hayo makubwa itakuwa ni sababu ya wao kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, mambo mengi Muislamu anaweza akajifunza, lugha ngumu ngumu Muislamu anaweza akajifunza, hata elimu ya dini vile vile ni kitu kinawezekana. Ni wewe kuweka nia, ni wewe kuchukua jukumu, ni wewe kutenga muda wako kwamba hivi sasa ninahitaji kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni sababu miongoni mwa sababu zitakazoniingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratun Nisai aya ya 162. Msikilizaji wetu atafuatilia na kusoma polepole na kuelewa ili aweze kuyafanyia kazi haya ambayo tunayaeleza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, na atakayefuata njia, katika njia hiyo akawa anaitafuta elimu, elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallama, elimu ya kuijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kiujumla, elimu ya kujua namna ya ibada yake, elimu ya kujua namna ya kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Yeyote atakayefuata njia hiyo, ametoka nyumbani kwake lengo na shabaha kwa ajili ya kwenda kujifunza dini, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia wepesi wa kuifuata njia ya kwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi wa njia ya kuingia peponi. Kwa maana njia ya kuingia peponi sio rahisi. Ili iwe ni rahisi kwako wewe, ni wewe kuwa tayari kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wewe uwe tayari kujifunza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mwisho kabisa, miongoni mwa mambo ambayo ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni a'malul khairi wal birri, ni matendo mema, matendo mazuri mazuri. Ukiwa ni mtu wa kufanya matendo mazuri, ukiambiwa kwamba jambo hili ni kheri unalifanya, ukiambiwa jambo hili ni jambo zuri unalifanya.
Kwa hakika hiyo ni sababu ya wewe kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, irka'u wasjudu, rukuni na msujudu, waabudu rabbakum, na muabuduni Mola wenu, waf'alul khaira, na fanyeni mambo ya kheri, na fanyeni mambo mazuri, la'allakum tuflihun, huenda nyinyi mkafaulu mkaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratul Hajji aya ya 77. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo yatakayokuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kuwa ni mtu wa kheri. Unapoambiwa kheri ifanye, kama una uwezo wa kuifanya ifanye, usirudi nyuma. Na kheri ziko nyingi sana. Minha, miongoni mwa kheri ambazo ukizifanya itakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni binaul masajidi, ni kujenga misikiti, kujenga madarisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah, atakayejenga msikiti na anakusudia kwa kujenga kwake huo msikiti, anakusudia kupata radhi na thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bana Allahu mithlahu fil janna, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjengea nyumba mfano wa huo msikiti, atamjengea nyumba huko peponi. Kwa hiyo siku ya kiyama unafika unaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni nyumba yako kwa sababu ya msikiti ambao ulikuwa umeujenga. Ndugu zangu katika imani, kufanya mambo ya kheri ikiwepo kujenga misikiti. Kuna misikiti ambayo imejengwa haijamaliziwa, ukaenda ukamalizia. Kuna visima ambavyo vimechimbwa havijamalizika, ukaenda ukamalizia, watu wakapata maji ya kunywa, wakapata maji ya kutawadha. Kwa hakika unafanya sadaka ambayo utaendelea kunufaika nayo hata baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. La mwisho katika kipindi chetu, miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya ni sababu ya kuipata pepo ni qira'atu Ayatul Kursiyi dubura kulli salatin, ni kuisoma Ayatul Kursiyi mwisho wa kila swala. Kila unapomaliza kusoma swala ya faradhi, kila unapomaliza kuswali swala ya faradhi, unakaa unasoma Ayatul Kursi. Na kuisoma Ayatul Kursi baada ya swala haichukui hata dakika tatu, dakika chache sana. Ndani ya dakika moja, moja na nusu tayari umeshamaliza. Kila unaposwali ukawa wewe unaisoma Ayatul Kursi, hii ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa Ayatul Kursi fi duburi kulli salatin, atakayesoma Ayatul Kursi mwisho wa kila swala, atakayesoma Ayatul Kursi baada ya kila swala, lam yahullu bainahu wa baina dukhulil janna, hakuna kitakachomzuia yeye kati yake na kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala illa al-mautu, isipokuwa mauti. Ina maana akifa tu baada ya kwamba tayari ameshaisoma Ayatul Kursi, huyo anaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa miongoni mwa sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Muislamu kuisoma Ayatul Kursi mwisho wa kila swala. Na Ayatul Kursi ina manufaa mengi, ina faida nyingi. Miongoni mwa faida zake ni kama hiyo, ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa faida zake ni wewe unakingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na vijicho, kutokana na husuda, kutokana na uchawi, kutokana na mashaitani wa kijini, kutokana na mabaya yote ambayo yanapatikana katika ulimwengu huu. Ukiwa na tabia ya kuisoma Ayatul Kursi mwisho wa kila swala, lakini ukaisoma vile vile na wakati wa kulala, kwa hakika Ayatul Kursi itakukinga na mambo mengi. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu, ili tuweze kuachia wasikilizaji wetu waweze kupiga simu na kuuliza maswali kutokana na pale ambako atakuwa hajapaelewa vizuri.
Shukrani.